Wale malaika wanaobeba arshi na walioizunguka arshi ya Mungu. Maana yake sio malaika wanaobeba arshi peke yake, na wale wengine walioizunguka arshi ya Mungu wanamsabih Mwenyezi Mungu na wanamuamini na wanafata vile Mola wao wanavyoamrisha, kisha wanawaombea msamaha mtu yoyote ambaye ni muumini. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, kisha wanatufundisha namna gani ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Wanamwambia Mwenyezi Mungu kwanza, wanamsifu Allah, wanamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ewe Mola wetu, kwa kweli rehma yako ni pana sana na elimu yako naye ni pana kuliko zote. Sasa hapa wanawaombea dua watu aina mbili. Mtu wa kwanza wanamwambia Mwenyezi Mungu, hawa malaikatul arsh, faghfir lilladhina tabu, Mwenyezi Mungu tunakuomba umsamehe yeyote ambaye ametubia madhambi yake, kwa sharti ya kwamba umetekeleza masharti ya tauba, ukajutia ile madhambi ambayo uliwahi kuyafanya, kisha ukajivua ukajitoa ndani ya madhambi yale. Si wewe leo unatubia na bado umo ndani ya uchafu. Ndio unaona mtu yoyote anayechelewesha toba ya kweli anachelewesha dua muhimu sana kutoka kwa malaika ambaye itajibiwa na Mola wao. Kisha wanamuombea mtu wa pili, wattabau sabilak, mtu yoyote ambaye anayefuata njia ya Mwenyezi Mungu. Na kufuata njia ya Mwenyezi Mungu ni katika njia mbili, ni kushikamana na maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Huyo ameifuata sheria ya Mungu. Jambo lolote ambaye Mungu amekuamrisha yashike hayo, na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amekuharamishia yaache, basi utaombewa dua na malaika. Kisha wanamwambia Mwenyezi Mungu, waqihim adhab aljahim, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa sababu hawa watu wametubia na kwa sababu wanafuata sheria yako, tunakuomba uwaepushe na moto wa Jahannam. Na wewe ukishaepushwa na moto wa Jahannam, ndugu zangu, umefaulu fi dunia wal akhirah. Sisi vita vyetu vikubwa, asije akaomba mtu kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Hiyo ndio sehemu iliyokuwa hatari kuliko sehemu zote, ndugu zangu. Na si hayo tu, wanakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ya tatu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingize peponi, rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Na si hayo tu ndugu zangu, kwa sababu ya kutubia kwako wewe, malaikatul arsh wanamuomba Mwenyezi Mungu ayakubali matendo ya watu wako wa karibu, waman salaha min abaihim, yale mazuri na mema ambao waliyafanya wazazi wake huyu. Yani wewe leo wazazi wako ambao wengine wameshatangulia kwenye haki, na hata ikiwa wengine bado wako hai, wanakubaliwa matendo yao mema, wanaombewa dua na malaika kwa sababu ya wewe kutubia na kwa sababu ya wewe kufata sheria ya Mungu. Kisha la mwisho, hawa malaika ndio wataomba dua iliyokuwa nzito miongoni mwa dua nzito, ndugu zangu. Watamwambia Mwenyezi Mungu, waqihimus sayiat, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwaepushe hawa na madhambi, kwani madhambi ndo ambaye yanamrudisha mtu katika hali mbaya. Anaweza kuwa ametubia, anaweza kuwa anafuata sheria, lakini kwa sababu kuna madhambi bado anayafikiria yeye, yanaweza kuhatarisha hata uhusiano wake na Mungu wake na yakahatarisha mpaka pepo yake. Alladhina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu, wale malaika wanaobeba arshi na walioizunguka arshi ya Mungu. Maana yake sio malaika wanaobeba arshi peke yake, na wale wengine walioizunguka arshi ya Mungu.